Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Wanafunzi karibu 60 hivi, na wanafunzi hawa katika shule ambayo kwamba wanasoma, tunachukua fursa, tunaenda huko, tunazungumza na administration ya shule, wanapewa ruhusa ili kuja kujumuika na Waislamu wenzao katika kuswali Idi, na tunachukua jukumu la kuhakikisha kwamba watakaa salama na hawataenda kando na maadili. Na wahimiza wanafunzi haswa vijana wa Kiislamu ya kwamba wachukulie jambo hili la masomo kwa hali ya kwamba ni jambo ambalo kwamba ni muhimu sana, manake katika nyanja nyingi Waislamu tumebaki nyuma, na tunawaomba vijana na tunawaambia ya kwamba wahakikishe kwamba wanapokwenda shuleni wanachukua umuhimu wa kusoma ili waweze kupita mitihani zao, ili waweze kupata grade nzuri ya kuwapeleka katika kiwango kingine cha elimu kama university. Na haswa hawa wa vijana wa secondary school, tunawaambia kwamba ili wapate maisha mazuri huko mbele lazima wasome kwa bidii, wapate grade ya kuwapeleka kwa university, na sio kwenda tu kwa university, wapate grade ya kufanya kosi ambazo kwamba ni nzuri, kosi ambazo kwamba wataweza kupata kazi, kosi ambazo kwamba wataweza hata kujiajiri wenyewe wakikosa kazi za kuandika.
Hii inaashiria kuwa wanafunzi wetu tunawapatia fursa ya kusherehekea kwa sababu umbali ambao wanatoka, na pia tunapatia fursa ya kujumuika na watu wengine pamoja. Na pia inaashiria kuwa tuko na kitu kimoja, tunaishi kwa amani, na pia tunapatia himizo iwapo watie bidii maishani ili siku moja kuja kuwa waweze kutoa jinsi wanavyosaidiwa kwa sasa.
Assalamu alaikum, kwa jina ni Hajir Farah, mwanafunzi wa Chavakali. Sisi kama wanafunzi tunasikia tumekuwa na uzuri kuja huku kujumuika na Waislamu wenzetu. Tunaomba na tunashukuru shule kwa kutupatia fursa kutoka hadi kuja huku kujumuika na wanafunzi wenzetu na hadi familia, kitu ambayo tungepata huku nje hadi kwetu bado tunapata huku, na tunasema asante.
Jina naitwa Mbarak Said. Ni furaha siku ya leo kujumuika na wanafunzi kwa pamoja ili kusherehekea hii siku kubwa ya Eid al-Adha, Idi ya kuchinja. Na nimefurahia kujumuika na wao kwa maana ni Waislamu wenzangu, na tukijumuika nao hivi tunakuwa ni kama familia moja. Na jambo la muhimu ningewahimiza ni kwamba wakienda shuleni wafahamu ya kwamba kila wakati sisi tupo kama wazazi wao ama jamii moja ya Kiislamu.